Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samai wa zayyanaha bin-nujum wa thabbata al-ardi wal-jibalu fi iqadatihi at-tahum. Ilmu al-ashya'i bi'ilmi wahidin wa in ta'addadat al-ulum. Qaddara al-mahbubi wal-mukarrahu والمحمود والمذموم لا ينفع مع منعه الساغي فكن بجحدة محروم ولا يضر مع إغاثة عجزه فكم من عجز وإفراد المقسوم. أطلع على بواطن الأسرار وعلم الخفية المكتوم وسمع الصوت المرض المدقم المحروم وأبصر وقاع القطر في سحاب المرقوم. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia, kutuwezesha tukaweza kufika katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema. Allah awape kheri katika lile ambalo mnalitizama muda huu, mkaacha mambo yenu, mkaacha kila kilichokuwa kibaya, mkasema sisi tu subscribe channel hii ya dini na tupate faida mbalimbali katika mitihani ambayo tunayo, kwa sababu unapo subscribe channel yetu unapata faida nyingi tena kubwa mno katika maisha yako, hasa kwa wale watu ambao wapo katika miji ya mbali ambayo mbali na Tanzania. Mtu anaishi London, anaishi Marekani, anaishi Kuwait, anaishi Dubai, anaishi Kenya, anaishi Dubai, anaishi Scandinavia, anaishi Omani, anaishi katika nchi mbalimbali, lakini yuko mbali. Kwa hiyo akatumia nafasi hii kusubscribe channel yetu ili mradi kila kinachotolewa anaweza kukipata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mja huyu akaweza kufaidika katika lile jambo lilokuwa la kheri. Lakini nautangazia ulimwengu kwa ujumla kwamba tarehe 8 mwezi wa 7, baada ya wiki mbili, tutafanya dua kubwa sana pale nyumbani kwangu, lakini dua hii itakuwa ni ya watu maalum. Watu maalum hawa wenye matatizo maalum. Kila mtu tunajua ana mitihani, ana maradhi, familia zina matatizo, uchawi, hasad, kwa ulimwengu kwa ujumla. Lakini tumesema kwamba dua hii tutaifanya usiku kwa muda wa siku tatu, siku ya Alhamis, Ijumaa siku bora, na siku ya Jumamosi. Tunamuomba Allah kwa matatizo yako ambaye umetutumia jina lako. Kwa hiyo umetutumia jina lako kwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupwa, mitihani ya aina mbalimbali. Tunajua labda una sihr, labda una maradhi, au labda familia yenu na matatizo mbalimbali, au labda kuna masi sheitani katika mwili wako, kuna jini kaingia. Kwa tukasema tufanye dua ya siku tatu. Siku tatu hizi maalum itakuwa ni siku za kusafisha mwili wako, za kukuombea matatizo yako. Tutakesha ndani ya usiku ambao tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia dua ile itafanikiwa. Kwa hiyo hata kama uko mbali katika miji ya mbali, unapotuma jina lako ukapewa maelekezo, basi itakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa. Lakini kwa nini tumafanya dua hii, au kwa nini tunasema tunataka watu 137 katika dua hii? Ndiyo, kwa sababu kama tunavyojua tuna madrasa, tunajenga madrasa na tumefikia hatua ya kupiga linta, na kituo chetu hichi ambacho mnachokiona katika video zetu, tunahitaji mabati, tunahitaji vitu vingi sana ambavyo kwa yule ambaye atakuwa na kheri basi inshallah atoe katika kheri. Lakini tukatumia njia yetu kusema, lakini huyu anatoa sadaka yake labda hii, sisi lengo letu tumuombee dua kwa Allah, huenda dua ile ikakubaliwa, akaondoshewa maradhi yake, akaondoshewa mitihani yake. Unajua watu bwana, katika mambo haya ya kheri wengi wanakuwa wako nyuma. Mimi nimesomesha madrasa karibu miaka 4, nimejua mwalimu wa chuoni anategemea 200 ya Jumamosi, 200 hiyo ya Jumamosi wanafunzi wanakuja 30 au wanakuja 40, ukipiga hesabu labda 30,000, 40,000. Hebu angalia wewe, ni pesa ndogo, lakini anafanya juhudi ya imani yake katika kuwafundisha watoto ili mradi waweze kusaidia baadaye gurudumu la Uislamu. Kwa hiyo na wewe una maradhi labda una uchawi, hasadi, tarehe 8 mwezi wa 7 toa sadaka yako tukuingize katika watu ambao tumewaandika katika dua yetu hiyo, na tumebakisha kama wiki mbili tu biidhnillahi, uwe miongoni mwa watakaofanyiwa dua biidhnillahi tabaraka taala. Leo tutakwenda kueleza mada cleaning star wanaita wazungu, au kusafisha nyota.
Nikisema kusafisha nyota, nazungumzia kung'arisha mwili wa mtu kupitia dua mbalimbali ambazo zimekisiri kwa Bwana Mtume na kuombewa dua. Simaanishi kusafisha nyota kama walivyokusudia washirikina wakasema kwamba nyota inasafisha mtu au mtu anasafisha nyota. Mimi nazungumzia ile kung'arisha, yani mtu kumng'arisha mwili wake kupitia dua mbalimbali, cleaning star. Tunajua kwamba wewe mwili wako tofauti na zamani, labda mwili wako sasa hivi umekuwa hauna bahati, umekuwa mwili wako wanasema vijana hauna zari, umekuwa mwili wako umekuwa labda una mikosi, mwili wako umekuwa unapotia mguu watu wanakuchukia. Kwa hiyo umeshuka, ile grade ambayo unayo imekuwa ni tofauti, kwa sababu umefanyiwa uchawi unaoitwa as-sihru nujumi, uchawi wa nyota. Yani ushapigwa, yani ushafanyiwa ule uchawi wa nyota, kwa hiyo imesababisha kwamba wewe usiwe katika hali nzuri. Kwa hiyo mimi nitaonesha jinsi gani maji yanavyoweza kukusaidia katika dua hii kusafisha mwili wako na kurudisha hali yako ya kawaida katika namna ambayo nitaieleza. Lakini kwanza lazima tujue kwa nini mtu anang'arishwa, kurudishwa katika hadhi yake. Kwa nini mtu anarudishwa katika mwili wake uliokuwa bora baada ya kupata vikwazo, baada ya kupata majini, baada ya kupata mitihani mbalimbali? Kutumia maji. Kwanza tuelewe, wa huwa ibadu nujum, hii ibada ya nyota, min almajusi waswaiba, ni kuabudu au ni kufanya vitu vya kishirikina mtu akifanyiwa hivyo. Wa min wafahamu ad-din yadhamuna anna an-nujum muathara fi badal al-insan, kwamba wachawi wanaamini kwamba nyota au masala ya nyota yana athari katika mwili wa binadamu. Yani mtu anaweza akatumia nyota ya Utaridi, akatumia nyota ya Zuhura, akatumia nyota ya Mirigi, Mushtara, Kamari, zile nyota ambazo anajua yeye katika ile elimu ya kishirikina, akaamini kwamba ina muathara al-insan, kwamba inampa athari binadamu. Kwa hiyo anachofanya yeye nau'un yaabuduna an-nujumu as-sayyara, anachofanya huyu mchawi ni kuiabudu nyota inayoitwa nyota ya gari. Nikisema nyota ya gari ni hizi nyota 12 nilizozitaja. Wayataqiduna fiha an-naf'a wa dharra, na wanaitikadi kwamba zina manufaa na zina dhuru. Na kweli watu wengi wengi katika dunia, takriban asilimia 99.9 wamerogwa kutumia uchawi wa nyota. Yani wamefunikwa maisha yao, wamezuiliwa utajiri wao, wameharibiwa kipato chao, wameshushwa majina yao yamekuwa hayaonekani kupitia uchawi wa nyota. Hasa nakwenda kukuonesha jinsi gani unaweza kujitatua ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7 kutupia maji kabisa, au tiba ya maji. Nikisema maji, maji yanatoka mferejini mwako yapo, maji ya bahari unayo, maji ya kisima unayo. Simaanishi kwamba maji maalum ambayo labda atakuwa labda yana maalumu fulani, hapana. Nazungumzia haya maji ya kawaida ambayo tarehe 8 mwezi wa 7 tutatumia jina lako, na kuna karatasi fulani nyeupe. Karatasi hizo nyeupe zitawekwa, kuna dawa zitawekwa, litaandikwa jina lako, halafu kwa wewe uliye mbali yatawekwa maji maalum. Maji hayo yatakuwa yana baraka maalum. Tutafanya kuna kitu sitaki nikitaje hapa kwa ajili ya jina lako ambaye umetuma kwa mtihani ambao unao ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7. Usikose wewe katika dunia ambayo unaangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Jina lako tunakwenda kulitoa juu ya mikosi ya nyota, tunalisafisha jina lako, tunamsafisha mgonjwa wako juu ya maradhi, tunaisafisha familia yako juu ya mitihani ambayo unayo kupitia maji haya ambayo mmeyaona nimeyakamata katika mkono. Haya ni maji ya kawaida, lakini kuna maji aina kadhaa nitakuja kuyataja ambayo nimeyachanganya katika chupa hii, alafu na kuna visomo ambavyo nitavitaja hapa, ili mradi vitafanyika kwa yule mtu ambaye mwili wake umeharibiwa kupitia uchawi wa nyota, yani kapigwa nyota au kafanyiwa uchawi wa nyota, kwa hiyo hawezi kuinuka tena. Akinyosha kidole hivi watu wanamtizama, wanamrudisha chini. Akijaribu kutoka katika hali ya maisha watu wanamrudisha chini. Ina maana huyu asafishwe kupitia maji na dua ambayo nitakayoitaja. Lakini vile vile dua hii kwa mtu ambaye anaishi katika nchi ya Dar es Salaam au nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Dar es Salaam au mikoa mingine, anaweza kuja hapa hapa ofisini kwetu Vikindu tukaweza kumfanyia dua hii.
Kama unatokea Tanga, unatokea Korogwe, unatokea mkoa wote ule, unaweza kuja mwenyewe Dar es Salaam tukakusafisha mwili wako kupitia maji haya ambayo nitakwenda kuyaeleza. Lakini wewe ambaye upo mbali katika nchi mbalimbali za dunia, una haki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tarehe 8 mwezi wa 7 ukatuma jina lako ili mradi uweze kuondokana na mitihani na mabalaa mbalimbali. Lengo letu nini? Lengo letu kwamba unachangia ujenzi wa madrasa ambayo tunayo hapa, na kama wewe ni tajiri una mali, basi kama mimi nitamaliza madrasa ile, basi inshallah tunakukaribisha kwa mikono miwili, tutakuonesha sisi tumeanza, wewe utakwenda kumaliza biidhna. Na baada ya movie yangu hii nitaonesha jengo langu, ama jengo lenyewe ninalozungumzia ni hili. Ina maana kila mtu anachangia katika jambo hili, anakwenda kufanyiwa dua tarehe 8 na tarehe 9, tarehe 10, ili mradi anachangia jambo hili. Maana mimi sitaki kuonesha jambo ambalo nika baadaye kama jambo ile silioneshi. Napenda jambo la haki na jambo la kweli. Kwa hiyo haya ni maji katika maji ya kawaida. Nielewe vizuri, haya ni maji katika maji ya kawaida, iwe maji ya mfereji, iwe maji ya kisima, ni maji ya kawaida. Kitu tuangalie jinsi gani utaweza kujitibu kupitia maji. Kwanza lazima mtu ajue almau maddatul hayati wa sayyid sharab. Maji haya, maji ambayo wewe unakunywa, haya ni maji ya kawaida ambayo nimeyachanganya tu. Asema muddatil hayati sayyid sharab, maji ndo bwana wa vinywaji vyote, au maji ndo kitu muhimu kwa binadamu, kwa sababu kimekuwa kina nafasi kubwa na nafasi bora. Ukiangalia hata uumbaji wa binadamu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba yakhruju min baini sulbi wat-taraib, mwanamume anapofanya tendo la ndoa na mkewe, mshipa shingo yake ya nyuma kunatengenezwa vitu maalum, thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min alaqatin fakhalaqa al'idhama la'ma, kisha ikawa maji, ikawa tone, ikawa nyama. Yani binadamu wewe mwenyewe unatokana na maji, sawa eh? Min maniyin yumna, maji yanayoruka. Wakikutana baba na mama, kwa hiyo kile kitendo cha maji, yale maji ya uzazi kuingia katika sehemu ya mwanamke, alafu virutubisho pale na kufika katika ovary, sperms wale wakafika kule wakaanzisha kwenye ule mji wa mimba, mimba ikatungwa, ni maji. Ndio maana ikaitwa muddatan alhayatu sayyid albashar. Maji ndio kitu bora kabisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake na katika kutengeneza ameyafanya maji kuwa yana sifa bora. Wahadu arkani alalam, watu wote wanakubaliana katika dunia kwamba maji ni kitu muhimu sana. Bal zakinu asli, lakini maji yana asili. Kuna maji ambayo yana asili yake. Kuna maji ya mto, labda maji ya kisima, maji ya nini, kuna asili fulani, maji ya sehemu fulani. Na ukiangalia utakuta kuna asili maalum mbalimbali za maji ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika hali mbalimbali. Lakini vile vile huwa baridun ratibun, kuna maji yanakuwa ya baridi, yametulia katika maeneo mbalimbali, yakama alharara, yamekaa maeneo mbalimbali. Wayahfadhu ala albadani rutubisa, na katika mwili wa mtu yahfadhu albadan, yanahifadhi rutuba ya mwili. Yani wewe mwili wako una rutuba maalum ambayo rutuba ile inahitaji nini? Inahitaji maji. Nakuja katika dua yangu sasa, rutuba katika mwili wako inahitaji maji. Ndio bwana Mtume akasema mimi napenda maji ya Zamzam sababu innahu tahura, maji ya Zamzam ni tohara. Humu nimetia maji ya Zamzam yamo. Nimetia maji ya Zamzam kwa sababu ni maji ambayo yametwarika na ni maji ambayo Mtume ameyasifia. Kwa hiyo ma'u Zamzam tahura. Waraddu alayhi badda ma tahmilu minhu wa yubqa al-adra. Lakini maji haya haya yanasababisha rutuba ya mwili kuweza kukaa sawa katika aina mbalimbali. Wa tu'abbara jududat almaa min astata at-tarqu, na maji yametoka katika matabaka mbalimbali, maji yako mbalimbali kama hivyo sema, maji ya kisima, maji ya kitu gani, maji ya kitu gani. Lakini mimi nitakwenda kueleza maji aina saba. Maji aina saba hayo ambayo binadamu aliyekuwa amefanyiwa uchawi wa nyota au ameshushwa nyota zake au ameharibiwa katika mambo ya kichawi, uchawi wa nyota, jinsi gani ya kuweza kumsaidia ukamkosha, kumrudisha katika njia yake ya kawaida. Na dua fulani nitazionyesha ambazo dua zile anaweza kufanyiwa, hasa akafanyiwa amekamata maji haya au maji yakawekwa mbele yake, au akachukua ile maji tu yakawekwa pale, alafu ikasoma dua, alafu labda akapewa akakogee au akanywe.
Katika njia ya kunywa au kukogea, yanawezaje kumsaidia mtu huyu kwa kuondosha ile tatizo ambalo analo? Maana tunatoa haya mambo ili mradi mtu ajue ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7 tunakwenda kuirudisha hadhi yako, tunakwenda kuirudisha mambo ambayo umefanyiwa kwa yule aliyekufanyiwa, na kutumia maji haya basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kufanikiwa katika mambo ambayo unayoomba. Walmau maji durratan yaskunu ad-da'i wa rutbatan yadhurru ala aksari al-amradhi. Subhanallah. Wa yadhurru fi aksari al-amradhi, maji haya, maji mmeyakamata yanaweza kusaidia katika maradhi mengi, maradhi mengi ya kibinadamu ambayo watu wanayajua mbalimbali. Wataalamu wa tiba wanasema, watu wengine wanakuambia kunywa maji sana. Kuna watu ambao wana matatizo labda ya sukari, wanaomba kunywa maji sana. Mtu ambaye ana pressure kunywa maji sana. Mtu ambaye yani kuna wa akthara al-amradhi, maradhi mengi huwa yanategemea maji. Ala annahu salihun lishuyu'i, sababu maji yako vizuri automatic wenyewe ni tiba, yani automatic maji ni tiba. Lakini Mtume akatuambia kwamba mtu ambaye labda amepatwa hasadi kijicho anaweza kutumia maji akayasomea dua mbalimbali, dua bismillah arqika min kulli shay'in yudhika min sharri kulli nafsin au aini asid, katika dua mbalimbali. Leo naanza maji ya namba 1 na kwenda kueleza ma'u thalji wal bard, maji ya theluji. Nikisema maji ya theluji, haya ni maji ambayo yanapatikana katika hata kuna nchi mbalimbali kule. Ukienda katika nchi mbalimbali zile za Ulaya utakuta kuna theluji au utakuta kuna barafu ambayo imeingia barafu ile katika mji ule, alafu imefunga. Yani watu ndugu zetu wa Ulaya wanayadharau maji ya theluji. Maji ya theluji yana baraka kubwa. Utakuta theluji ile imekaa inatoa maji, yani imekuja baridi kali katika nchi mbalimbali, imekuja ile theluji. Theluji ile anasema tuthbitu fi sahihi an nabii sallallahu alaihi wasallam, imethibitisha katika kitabu cha sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu kana yad'u bil istiftahi wa ghairi, Mtume alikuwa akitumia maji al-istiftahu wa ghairi, katika mambo mengine kutumia maji ya theluji. Yamo humo maji ya theluji. Mtume alikuwa akitumia maji. Wewe ndugu yangu ambaye uko Ulaya unaona ukifungua mlango theluji inamwagika, unayaacha na kuyadharau hayo maji. Maji ya theluji Mtume alikuwa akitumia kukosha, kumkoshea mtu, na kuna dua ya kujitakasa katika mitihani ambayo nayo. Innahu kana yad'u bil istiftahi, alikuwa akiomba katika kufungua, akasema Allahumma ghassilni min alkhataya bilma'i wathalji walbardi, e Mwenyezi Mungu niondoshee mimi madhambi yangu kutumia maji ya thalji walbardi, maji ya theluji tena aliyekuwa ya baridi. Subhanallah. Kwa ukiangalia maji ya kwanza unaotaja ni maji ya theluji yaliyokuwa baridi, ambayo Mtume alisema katika dua Allahumma ghsalni, nikoshe mimi Mwenyezi Mungu. Mtume akasema nikoshe mimi Allah min alkhataya, kwa makosa yangu, bilmai, kwa maji, wathalji walbardi, maji ya theluji tena ya baridi. Maji ya theluji Mtume alikuwa anasema nikoshe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe unapotumia maji ya theluji, maji ya theluji yachukue yaweke katika dua yako, andaa kabisa, maana hii ni dua, andaa kabisa maji ya theluji yaweke katika dua yako, alafu yachanganye vizuri kabisa. Lakini vile vile waqala Ibn Qayyim, akasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, athalji, hiyo theluji, lahu fi nafsihi kaifiyatun hara, manake anajua ule moyo wake. Mtume kasema nafsi yako kwamba iweze kuwa safi kabisa, haina matatizo mbalimbali, haina shirki, haina uadui, haina mitihani mikosi kabisa. Kwa hiyo na wewe tukikusafisha kupitia maji na dua, basi wallahi alazim uchawi wa nyota, sijui kufungwa nyota, kufungwa mikosi, yote itaondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa ma'ul bardi atafa ala durusi min ma'i thalji, na maji ya theluji huwa maji ya baridi kwa sababu yanakuwa kama barafu. Mnaona kule katika ambao mnafuatilia, mko Toronto, mko Canada, mko West huko Scandinavia, mnaona ile theluji inakuwa kama ina mabarafu maalum. Lile barafu ambalo unalo, wallahi alazim ni baraka kubwa. Hebu lichukue hilo barafu, halafu liroweke, liweke vizuri, halafu kaa katika hii dua na kuelekeza, ili mradi uweze kutokana na mikosi. Lakini vile vile una haki ya kuingia tarehe 8 mwezi wa 7, ukasema shaka nimeona, lakini mimi nataka munifanyie huko, niingie katika hiyo dua ya tarehe 8 mwezi wa 7, muniondoshee hiyo mitihani ya vifungo vya nyota ambavyo nimefungwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hayo ni maji ya aina ya kwanza, mau althalji walbarad, maji ya theluji tena baridi. Lakini kuna maa albiri walkutaina, maji ya kisima.
Maji ya kisima humu yamo, nimeyaweka. Maana usije ukasema shekhe anasema maji, maji. Hayo maji kayapata katika vitabu gani? Ukifungua katika kitabu cha Tibil Badil, utakuta habari zote hizo, cha Imamu Ahmad Mustafa Mutawalli, utakuta maul bi'ri wa quda, maji ya kisima. Maji ya kisima humu nimeyatia kwa sababu ya hii dua. Kwa hiyo nimetia maji ya theluji, lakini nikaweka maji ya kisima. Theluji tumeipataje? Theluji kuna sehemu inapatikana, kwa nimeipata nikaitia na nikatia na maji ya kisima. Kwa nini maji ya kisima yakawa ni maji ya kumsafisha mtu katika mikosi baada ya kusoma dua mbalimbali? Yana nafasi gani katika mwili wa mtu na kusafisha aina mbalimbali? Wa miyaul barri qalilatun laqadha wa ma'ul fatiyu almadfunatu ta'ta al-ardhi. Kwa sababu haya maji ya kisima huwa yanatoka chini ya ardhi. Hakuna mtu ambaye anachimba kisima juu ya hewa. Watu wote wanachimba kisima kwenye ardhi. Wewe ukitaka kuchimba kisima utaambiwa, utapewa taratibu uchimbe chini. Ukitaka kuchimba kisima utachimba chini. Kwa hiyo lianna ahaduma mahatannu la ya'al wala ta'in wal akhir mahbudatan min al hawa. Kwa hiyo maji haya huwa yako chini kabisa na yanatoka chini kwa kuvutwa katika njia mbalimbali. Kwa hiyo maji yale huwa ni tohara, maji mazuri kabisa ambayo yana baraka yaliyobarikiwa. Tukiangalia kile kisima cha kilikoko Maka pale kinatoa Zamzam, kina historia kubwa kabisa na kimetokana na Nabii Ismail alayhi salatu wasalam, pale Mwenyezi Mungu alivyoleta ule mtihani yule mama yake Nabii Ismail alipokuwa ana kiu sana, sawa, zumzum, akasema ile Zamzam, maji kusanyika, maji kusanyika, maji yakatoka maji pale, akapata maji, na mpaka leo kisima kile kipo na watu wanakwenda kunywa maji ya Zamzam pale Maka. Katika min mashariki al-ardh wa magharibiha, wanatoka mashariki kwenda magharibi na kufata baraka ile pale. Kwa hiyo maji ya kisima yana baraka. Hata zamani visima vilikuwa vina baraka maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao nenda kachukua maji ya kisima yasomee dua, dua yako basi utafanikiwa. Mtu anakwenda katika kisima anachukua maji, anasomea dua, anajikosha, anapoa maradhi kwa waja wema. Kwa hiyo na wewe tukasema kwamba haya maji ya kisima, maji ya namba 2 ndio maji ambayo tumeyachanganya humu kwa ajili ya kufanya hii dua yetu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wayambaghi alla yushrabu ala al-fawz, sawa, hata yasmata lilhawai wa yati alayhi layla wa araduhu ma kanat mujarri'a min ar-risas au kanat bi'ri mu'dhama. Allahu akbar. Anasema maji ya kisima huwa yanatoka tu, hayana muda maalum. Hata wakati wa usiku wakati mwingine huwa yanajaa, wakati wa mchana yanajaa, huwa yanatoka kwa sababu kila ukiyachota basi yanatoka chini ya ardhi na kuweza kuja juu. Ile ni baraka katika baraka za uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe anasema utasafishwa kupitia mwili wako, kupitia maji haya, ukayasomea dua mbalimbali za baraka, ili mradi Allah akuondoshee mitego. Na sisi tukasema ndani ya dua yetu ya tarehe 8 mwezi wa 7 usiku wake mpaka alfajiri, maana dua hii itakuwa ni usiku, basi ni moja katika dua tutakazozifanya ni kusafisha mwili wako kupitia maji haya ya baraka, maji maalum, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuondoshea mikosi na mitihani. Ewe ambaye una mgonjwa, ewe ambaye familia yenu una matatizo, ewe ambaye una majini, ewe ambaye umekufa, ewe ambaye hasa mada yangu nyota yako iliyovurugwa kutumia wachawi na majini, usikose kuingia katika kisomo hichi. Utaratibu wa kuingia katika dua hii ni upi? Unakuja kwa namba ya WhatsApp, katika namba yangu ya WhatsApp unaambia Sheikh, nimeona na mimi nahitaji kusafishwa mwili wangu, nahitaji kurudishwa hadhi yangu kupitia hayo maji na hiyo dua ambayo tarehe 8. Sheikh, nafanyaje? Lengo letu sisi ni kuchangisha mchango wa madrasa yetu na kituo chetu cha dua, ili mradi tuanze kusomesha Qur'ani, tuanze kusomesha watoto, tufanye mambo mengi ya kheri. Kwa hiyo ni lengo kubwa ni hilo. Kwa hiyo utatoa sadaka yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuingiza katika jambo letu ili tunataka watu 137 ambao wataingia katika dua. Maji ya tatu ambayo nakwenda kuyaeleza ambayo yamo katika chupa yangu hii nimeyachanganya hapa, maji ya baraka kabisa, ni maun Nail, maji ya mto. Nikisema mto unafahamika, mto unakaa, mto unafahamika vipi? Nailu ahaduhuma anharul janna, subhanahu wa ta'ala. Mto ni moja katika mito ya peponi, yani mto ambao unauona wewe unapita, basi ni anhar aljanna, ni asili yake kwamba unatoka katika pepo, yani katika pepo kuna mto, kuna mito mizuri, kuna mito ya waja wema, kuna mito ambayo watu watapita. Kwa hiyo na mto peponi ukawekwa, na kitu kilichowekwa peponi ni kitu kibora na kina nuru. Kwa hiyo maana nikaweka humu na maji ya mto. Nimetaja maji matatu haya. Kwanza maji ya nini? Ya mto. Aslu min warai jabal qamar fi aqda biladi Habash. Asili ya mto ni jabali la Qamar Min aqda biladi Habash, katika ule mji wa Habash, Habashia kule kulikuwa kuna mji, basi asili yake ulikuwa ni mto. Min amtari tajmaa hunaka, mvua ilikuwa ikikusanyika hapo, sawa. Wasujugi yamuddu ba'dhuha ba'dhi, kwa hiyo mvua ikinyesha yale maji yanakusanyika katika maeneo fulani. Yani mto asili yake kwamba maji yanatoka kwenye mvua yanakusanyika sehemu ile, halafu yakisha kukaa pale huwa yanajenga mto, yani huwa hayaondoki yale maji kukaa pale. Mtu ukiambiwa nenda kwenye mto kakoge kajisafishe janaba, wallahi lazim nenda, sababu ni moja katika maji masafi kabisa. Maji ya mto hayana shaka katika hali ile, ndio maana tukayaweka katika chupa yangu hii. Fasayutihu Allahu ta'ala ila al-ardhi al-jarra, basi Allah akauweka mto katika ardhi baada ya kunyesha mvua, allati la banati laha, ambao mto ule unakuwa hauna mimea. Kuna mito na mimea, tunaona mto Amazon, mto gani sijui una mimea, lakini kuna mito mingine la nibatu laha, haina mimea, inakuwa ni mto. Fayakhruju bihi zar'a, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Fayakhruju bihi dhar'a, ule mto unapokuwa katika mamlaka yake au katika maeneo yake, yakhruju bihi dhar'a, mto unatoa nini? Matunda. Kuna mito fulani wallahi lazima ukipita unakuta matunda yameota, yamestawi vizuri, unakuta kama tunda limestawi vizuri, lakini katika mto. Kwa hiyo na wewe tunakufanyia dua kupitia maji ya mto, ili mradi Allah akujalie mwili wako urudi, ile nabati yako irudi katika hadhi iliyokuwa bora. Taakulu minha al-an'ami wal-anam, na mto unasababisha wanakula, mimea inakula, lakini wanyama wanaweza kula katika ule mto. Kwa tukichukua maji yale ya mto, tukichanganya, tukitia humu, tukitia maji ya theluji ya baridi, tukitia maul bi'ri ya kisima, tukitia maji ya mto, basi vyote kwa pamoja yatakuwa maji yamekamilika ya baraka ambayo inahitaji kufanyiwa dua mbalimbali. Walamma kanat al-ardhi allati yasriquha ilayha iblad, na maji kama tunavyoona asili yake maji kwamba yakishakutulia maeneo yanakuwa kama maji ya mto huwa hayana njia, yamekaa yametulia, au wakati mwingine ile imtar matar al-adda yanaweza kupita kutokana na mvua yakawa yanapishana. Kuna maji ya mto yanakuja katika majabali, kuna maji ya mto yanapita sehemu mbalimbali. Kwa yale maji yote ni maji ya mto ambayo yana baraka kabisa. Wajaala subhanahu wa ta'ala, na akajalia Allah maji ya mto ziyadatan min awqati ma'lumatan ala qadar, yanatoka kwa wakati maalum na yanarudi kwa wakati maalum na yanaingia kwa kadari maalum. Yani maji ya mto yanapita wakati maalum, yanaingia kwa wakati maalum na yanarudi kwa wakati maalum. Rabbil biladi wa kaffaha, Allah ndo mwenye mola wa ulimwengu na akayatengeneza maji haya. Fa idha raa albiladi wa ammaha, basi ukiona mji wako umestawi, pembeni kuna mto. Wa idha adhana subhanahu wa ta'ala almaslaha min azar'i, na Mwenyezi Mungu akaupa idhni ule mto uweze kupata maslahi ya bora, maslahi yaliyokuwa bora, maana yake maslahi ambayo hayana shaka kwamba haya ni maslahi yaliyokuwa bora. Na ndio maana katika maji ya mto ambayo umeingiza humu katika hiyo dua yatakuwa yana maslahi makubwa sana kwa ajili yako wewe mtu ambaye mwenye matatizo. Cha muhimu tu, ukitaka maji haya, hebu fika ofisini kwetu hapa Vikindu Magogo Matatu, tutakupa maji haya na dua itakufanyia. Lakini tukasema kwamba wale watu wa mbali ambao wanaishi katika nchi mbalimbali, basi wanaweza kuja katika namba yangu ya simu tukaweza kuwafanyia dua hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 7, wakaingia usiku wa tarehe 8. Maana dua itaanza saa 4 usiku mpaka asubuhi, na Ijumaa dua mpaka asubuhi, na Ijumaa mosi dua mpaka asubuhi. Tunasoma siku tatu hizi kumuomba Allah. Siku ya Ijumaa ni siku bora, inafahamika, khairu yaumin tala'at alayhi shamsi yawm jumaa, siku bora katika siku za wanadamu ni siku ya Ijumaa. Fi khulika Adam, siku ya Ijumaa ameumba Adam. Wa fi udkhila aljanna, siku ya Ijumaa ameingizwa Adam peponi. Wa fi ukhrija minha, siku ya Ijumaa Nabii Adam ametolewa katika nini? Pepo. Kwa hiyo ni siku bora ambayo tutaamkia Ijumaa kuifanya dua kubwa kabisa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia katika hali ya kuomba kwa ugonjwa wako kutumia maji na kusafisha mwili wako kupitia haya maji. Lakini tunakwenda katika maji namba 4 ambayo tumeingiza huu maji namba 4. Tumesema maji namba 4 ni maji ya bahari au maji ya bahari. Thubitu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imethibitika kwa bwana mtume qala, amesema fil bahri huwa tuhuru maa alhullu almaitatu. Mtume kasema katika bahari maji yametoharika kabisa, maji ya bahari na maji tohara ulul maitatu, basi wakosheni maji maiti wenu hata kwa maji ya bahari. Mtume aliamrisha tukoshe maiti bwana hata katika maji ya bahari, yani maji ya bahari yanafaa kukosha maiti. Kwa hiyo tutaona subhanahu wa ta'ala malhiman ajaba murratan zama, ametuwekea haya maji ya bahari Ala wajhi al-ardhi wal alamin wal bahaim, ameweka katika ardhi maeneo mabara mbalimbali, bahari Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean, sawa, Indian Ocean, katika nchi mbalimbali mabahari yameweka mbalimbali. Kwa hiyo maji ya bahari yana neema kubwa ambayo mtu anaweza kuyatumia katika kuomba Mwenyezi Mungu na matatizo yake ambayo anayo, akatumia maji ya bahari na haya maji ya aina saba ambayo amechakuna maji ya aina nne na kuyachanganya haya maji ya aina saba. Fa idha daimu raqibun kathirat alhayawani, tunaona wanyama wanapata manufaa kupitia bahari. Wa huwa yamutu fihi kathira wala yukbaru, wanakufa wanyama ndani ya bahari, lakini bahari haiachi uchafu, inatoa kabisa. Falau kana hullu biimkadi wa mautu na hayatihi fihi wajafu, lakini ingekuwa wanyama wakifa katika bahari, kwamba wanyama wakifa leo kwamba bahari haitumiki tena, ingekuwa mtihani. Lakini bahari inaweza kuondosha vitu vilivyokuwa vichafu, ikatoa ikasafisha mwili wako. Kuna watu kwamba na wewe mwenyewe ambaye umefungwa nyota, so wamekutumia majini maiti, wamekutumia uadui, ukaweza kusafika kupitia dua hizi ambazo tutakwenda kuzifanya tarehe 8 mwezi wa 7. Na maliza jambo la mwisho kwamba wala yata'abbar ala makaitati min halqi alkhulqi idh tawwa Allahu alalam, Mwenyezi Mungu ameupamba ulimwengu katika maji na mambo mbalimbali kabisa katika uumbaji wake, na haya maji ya aina saba imebakisha maji aina tatu, nitakuja kueleza. Lengo langu ni nini? Lengo langu ni kukueleza wewe kwamba kupitia maji haya, kupitia maji ya theluji, maji ya kisima, maji ya mto, maji ya bahar, sawa, maji ya Zamzam, maji yanayopita, maji ya mvua, haya ni maji bora yaliyobarikiwa. Kwa hiyo ni maji ya aina saba. Maji haya unaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia maji haya ukakosha au ukajikosha mwili wako, hasa kwa mtu ambaye ameharibiwa kupitia nyota, amefungwa uchawi wa nyota, akarudi katika hali ya kawaida. Na lengo kubwa kwamba tutafanya kazi, kuna dawa tutazikusanya, alafu tutatumia maji haya kupitia jina lako ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7. Kama mko katika familia mko watu 10, 15, nyote mmetuma majina ili muingie katika dua hii, basi insha Allah tutatumia maji haya ili mradi Allah awafungulie, Allah awaondoshe, na dua maalum tutakuja kuifanya kutumia maji haya aina saba nimewaelezea, na faida za maji ni makubwa sana. Lakini wewe ambaye unaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, njoo mwenyewe ofisini kwangu, alafu utaweza kufanyiwa kisomo maalum na ukapewa maji haya yakakusaidia katika mtihani ambao nao, aidha kwa kunywa au kwa kutumia kwa kukoga. Asema innama ghasalta albadani, unaweza kutumia kombe la maji ukanywa, wa ghasalta albadan, na ukakosha mwili wako kupitia haya haya maji biidhnillahi tabaraka taala. Dua itafanyika lini? Dua itafanyika tarehe 8 mwezi wa 7. Simaanishi kwamba tutakusanyika watu wote, ni dua maalum ya watu maalum, na inafanyika usiku nyumbani kwangu kuanzia saa 4 mpaka asubuhi. Tunakesha Ijumaa, tunakesha Jumamosi, tunakesha kuamkia Jumapili. Unachotakiwa wewe ambaye upo katika dunia ni kuna shekhe, nimeona na mimi nahitaji niingie katika hiyo dua. Tunapokea watu 137 tu, hatuzidishi. Kama una mgonjwa wako muwai nafasi mapema, namba yangu ya WhatsApp inapita hiyo. Lakini vile lengo letu ni nini? Kuchangisha kwa ajili ya kutengeneza madrasa yetu na kituo chetu cha dua maalum ya kuombea watu wenye matatizo mbalimbali. Na hili nalizungumza kabisa, mtu asikaona shekhe kwa nini anachangisha. Tunachangisha kwa lengo maalum la kufanya, kuna vifaa hakuna na kituo kipo kikubwa tu. Kwa hiyo inshallah tuchangishane katika hili. Ingia jina lako, toa sadaka yako, tukuingize katika dua hii ya tarehe. Bado tuna wiki mbili, 2 weeks tu kuweza kuingia katika dua. Maana ni tarehe 8 mwezi wa 7, takriban tuna wiki mbili. Wiki mbili hizi zitumie katika kuingia katika dua hii, na watu ni wengi duniani, sisi tuko watu wengi sana. Na kwa nini ikifika watu 137 hatupokei mtu? Ndio tuna lengo letu maalum, hatutaki watu wengi ili mradi tuweze kumtaja mtu mmoja mmoja jina lake na watu walisikie pale katika ile dua. Kwa hiyo katika familia zile zisizidi familia zikawa 200 300, huenda ikatuchanganya kidogo kwa wingi, sababu visomo ni virefu na tunakesha, unajua mambo ya usingizi. Tunatarajafa junubuhum anil madaji yad'u rabbahu khawfan wa tama, tunaacha vitanda vyetu kwa sababu yako. Tunajua sisi Mungu kuna kitu katupa, yani automatic Mungu kuna kitu katupa, tunakuombea na wewe ili mradi Mungu na wewe akupe biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.